Sisitiza maneno mazuri aliyoyazungumza padri pale kwamba tuna wajibu wa kujiweka tayari katika maisha yetu, kwa sababu maisha yetu ni ya kupita. Tupendane siku zote, tuendelee kumtanguliza Mungu. Na mimi kwa sababu nimesimama hapa, ninahitaji sana sala zenu. Kazi hii ni ngumu, inahitaji maombi.
Hizo ni baadhi tu ya kumbukumbu ambazo tunazo ambazo zinatuonyesha kwamba Rais Dr. John Pombe Magufuli alikuwa ni rais ambaye atakumbukwa na ataenziwa leo, kesho na kesho kutwa. Sasa ukiachilia mbali kwa jinsi gani ambavyo kiongozi na mwanzilishi wa mengi ambayo ameweza kuyafanya Dr. John Pombe Magufuli kabla ya kufariki dunia aliweza kuzungumza jambo ambapo ilikuwa ni Februari 27 mwaka huu, ilikuwa siku ya mwisho kwa Rais wa Tanzania Dr. John Magufuli kuonekana hadharani, ndivyo unavyoweza kusema, na ndipo ambapo maswali yaliibuka mengi na taarifa mbalimbali ambazo zilikuwa zina uhalisia. Siku hiyo Rais Magufuli alikuwa akimwapisha Dr. Bashiru Ally baada ya kumteua kuwa katibu mkuu kiongozi kuchukua nafasi ya Balozi John Kijazi aliyefariki dunia Februari 17, 2021. Katika hafla hiyo Rais Magufuli ambaye ni amri jeshi mkuu hakuzungumza lolote isipokuwa Dr. Bashiru ambaye alitoa salamu zake baada ya uteuzi huo. Baada ya hafla hiyo Rais Magufuli hakuonekana tena hadi jana Jumatano Machi 17 umma wa Tanzania ulipotangaziwa kuwa amefariki dunia baada ya kuugua maradhi ya moyo. Kifo cha Rais Dr. John Pombe Magufuli, tukumbuke tu ya kwamba makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan kupitia shirika la utangazaji la Tanzania TBC, ambapo alieleza kiongozi huyo wa nchi amefariki dunia katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alikokuwa akipatiwa matibabu. Lakini pia tukio la mwisho, ukiachilia mbali tukio hilo la mwisho aliweza kulifanya Rais Magufuli kabla ya kufariki dunia, kiongozi wa upinzani Tanzania Tundu Antipas Lissu amesisitiza kuwa habari za kifo cha Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli hazikumshangaza. Kiongozi wa upinzani Tanzania Tundu Antipas Lissu amesisitiza kuwa habari za kifo cha Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli hakikumshangaza, na hii ni baada ya kutarajia habari hizo tangu mara ya kwanza alipoandika kwenye ukurasa wake wa Twitter akihoji Rais Magufuli yuko wapi, kwani alikuwa amepokea habari za kuaminika kuwa anaumwa sana. Na nukuu kutoka kwa kiongozi huyo: nimepata habari za kupita kwa Magufuli bila mshangao wowote, nilitarajia hii yote tangu siku ya kwanza nilipotumiwa barua pepe mnamo Machi 7. Habari kwangu haikushangaza hata kidogo. Kitu pekee kinachonishangaza ni ukweli kwamba wanaendelea kusema uongo hata sasa kwa kuwa amekufa, akazungumza Lissu. Tundu alitaka kujua kwa nini afya yake Magufuli ilifichwa wananchi licha yake kuwa kiongozi wa taifa. Ukiachilia mbali habari za kiongozi huyo, basi tunaenda moja kwa moja katika jambo lingine pia ambalo alizungumza Rais John Pombe Magufuli alipokuwa katika ibada hiyo. Alizungumza mambo mengi sana, na Rais John Pombe Magufuli aliendelea kwa kumpa pole paroko wa kanisa hilo kwa kuondokewa na mama yake kipenzi ambaye alifariki wiki mbili zilizopita na kumtakia Mungu ampumzishe kwa amani. Kwa hiyo akatoa pole na akatoa pole kwa waumini na wote ambao wamefikwa na msiba wa marehemu wa mama huyo, na ndipo ambapo akazungumza mambo mengi, lakini moja kati ya jambo ambalo alizungumza ni kuwasihi Wakristo kwamba wako katika kipindi cha Kwaresma, na alivyozungumza basi kiongozi wa kanisa hilo akanukuu kutoka kwa baba paroko akasema, kama Bwana Yesu alijaribiwa kwa siku 40, mimi na wewe tu nani mbele ya shetani? Ndivyo ambavyo Rais Magufuli aliendelea kuhoji na akatoa hotuba katika misa hiyo iliyofanyika Februari 21 mwaka huu, na akasisitiza na kuendelea kuzungumza haya hapa: nizidi kuwapa moyo wenzangu wa Kristo pamoja na madhehebu mengine na Watanzania kwa ujumla kwamba kimbilio letu ni Mungu. Nimeshukuru sana waimbaji hapa walipokuwa wakiimba hawakuangalia hata kuvaa barakoa kwa kuwa wanajua Mungu wao ni mkubwa kuliko barakoa. Akaendelea kwa kusema, sijasema wanaovaa barakoa wanafanya vibaya. Aliendelea kusema Rais John Pombe Magufuli huku akipigiwa makofi na waumini, huku naye akicheka na kusema, hata wewe baba paroko umekuja bila kuvaa barakoa. Ilipofika wakati mwafaka wa kuvaa barakoa ulivaa.
Na hatimaye sasa umeivua. Hii inaleta imani kubwa sana. Ndugu zangu, nchi nyingi zimeanza kuvaa barakoa na nyinyi wenyewe ni mashahidi kwenye vyombo vya habari. Nchi hizo ndizo zinazoongoza kwa watu wengi kufariki, wengi maelfu. Sijasema msivae barakoa wala msinikoti vibaya, lakini kuna barakoa nyingine sio nzuri. Aliendelea kuzungumza Rais John Pombe Magufuli kwamba nataka niwaambie huu ndio ukweli. Mnaletewa barakoa nyingine ndizo zenye matatizo. Mimi ni kiongozi wenu, ninajua mengi, ni lazima niwaambie ukweli. Ukitaka kuvaa barakoa, kavae zilizotengenezwa na Wizara ya Afya MSD. Wanatengeneza barakoa. Ukishindwa za namna hiyo, shona yako mwenyewe. Kachukue likitambaa, hata kama ni kanga, likunje hata mara 5. Mimi ni mwenzenu, ninaifahamu hii ni vita, na ndio maana mtaona wagonjwa wengi ambao wameathirika na magonjwa haya ya korona wako mjini. Vijijini kule kwa Mheshimiwa Jaji Mihayo hawapo wanaovaa barakoa, ndio maana hawaathiriki. Nilikuwa namwangalia Jaji Mihayo hapa amefunika pua yake na mke wake mpaka nilishindwa kuelewa mwanzoni. Aliendelea kuzungumza Dr. John Pombe Magufuli na kuweka wazi ya kwamba yeye basi haogopi kifo. Akazungumza akisema, namshukuru hata sisa hapa hajavaa, lakini wenzake wawili wamevaa. Nikasema sasa kama hawa viongozi kila siku wanasema tumwamini Mungu, vipi leo? Alioji Rais John Magufuli na kuendelea, Mungu anaweza, tutaokolewa kwa neema. Ninaomba serikali haijazuia barakoa, lakini tuwe waangalifu na barakoa ipi tunavaa. Tutaangamia, msifikiri tunapendwa mno. Vita ya uchumi ni mbaya, ndio maana ninawapongeza watu waliovaa barakoa za kutengeneza wao. Hizi wanazonunua madukani tunajimaliza wenyewe. Lazima niliseme, najua watatukana sana, lakini nina wajibu wa kusema ukweli. Hebu tutaje ni nchi gani ambayo hawajafa watu na korona maelfu wanakufa? Kuna nchi iliwahi kupoteza watu 3,000 kwa siku. Akaendelea kwa kuzungumza mengi. Rais Dr. John Pombe Magufuli alikuwa akijaribu kuondoa hofu kwa Watanzania, na kabla ya kuweza kuhitimisha haya machache ambayo aliweza kuyafanya na kuzungumza kauli yake ya mwisho Dr. John Pombe Magufuli, naweza nikazungumza kuhusiana na katiba ya Tanzania inavyoeleza baada ya rais kufariki dunia. Baada ya rais wa Tanzania John Magufuli kufariki dunia, hakuna uchaguzi mwingine unaofanyika. Badala yake, makamu wa rais Samia Suluhu Hassan ataapishwa kuwa rais kwa kipindi kilichosalia katika muhula wa miaka 5 kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 37 kifungu cha 5. Baada ya Samia kuapishwa, atashauriana na chama anachotaka, yaani CCM, kisha atamteua mtu atakayekuwa makamu wa rais. Katiba 37 kifungu cha 5, endapo kiti cha rais kitakuwa wazi kutokana na rais kufariki dunia, kujiuzulu, kupoteza sifa za uchaguzi au kutomudu kazi zake kutokana na maradhi ya mwili au kushindwa kutekeleza kazi na shughuli za rais, basi makamu wa rais ataapishwa na atakuwa rais kwa muda uliobaki katika kipindi cha miaka 5 na kwa masharti yaliyoelezwa katika ibara ya 40. Kisha baada ya kushauriana na chama cha siasa anachotoka, rais atapendekeza jina la mtu atakayekuwa makamu wa rais na uteuzi huo utathibitishwa na bunge kwa kura zisizopungua 50% ya wabunge wote. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Magufuli amefariki dunia Machi 17, 2021 katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam ambako alikuwa amelazwa akipatiwa matibabu. Taarifa za kifo cha rais zilitangazwa jana na makamu wa rais Samia Suluhu Hassan. Ametangaza kifo akisema Magufuli alifariki dunia saa 12 jioni kwa maradhi ya moyo baada ya kulazwa katika hospitali hiyo Machi 6. Wahenga walisema wale wenye nia ya dhati na upendo wa kweli wa taifa lao hawadumu. Kiukweli leo tumeamini. Upumzike kwa amani. Rest in peace Mr. President. Kwa niaba ya channel yetu ya YouTube, hakikisha unaendelea kutufuatilia kwa update mbalimbali kuhusiana na utaratibu wa maombolezo ya siku 14 ya kifo cha Rais wa Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli.